Tanzania yangu ni kisiwa cha amani, si nchi ya vita wala migogoro, ni nchi ya upendo. Watu wake husifika kwa utu na ukarimu, si taifa la waasi wala wabeba silaha wa msituni. Pamoja na urafiki wetu, undugu na ujamaa wetu, bado kila siku tunatoana machozi, tunalizana, tunaumizana, tunamwagana damu. Sababu ni zile zile, ukatili wa kijinsia. Wapo wanauliwa kwa kuchomwa visu, wengine wanakatwa mapanga na mashoka, na wengine wasokuwa na hatia wanapigwa risasi. Wapo wanaoachwa bila viungo, wanafanywa walemavu. Kifupi ni majanga na nguvu kazi ya taifa kuteketea. Wanawake na wasichana wanafanyiwa ukatili wa kutisha, wanauliwa mbele ya watoto wao. Watoto wanabaki bila mama, baba anakwenda jela. Watoto wanabaki kama yatima masikini. Watoto mtaani wanateketea. Hili ni janga la taifa. Hii ni aibu kwa kisiwa hiki cha amani. Kumwaga damu isokuwa na hatia ni mzigo ambao taifa litaujutia. Tuchukue hatua, tuyakomeshe haya. Watu wetu wapone, watoto, wanawake na wanaume, haya yasiwakute tena. Kila siku redio na televisheni ni kutangaza tu mauaji, huyu kaua na yule kauliwa. Hali hii inatisha. Tujiulize, kwa nini haya? Labda tukae chini tutafakari, tumekosea wapi? Tumeharibu wapi? Na tatizo lipo wapi? Mbona haya yamezidi? Hii ni aibu kwetu. Tutafakari, kwa nini haya? Mauaji haya ni aibu kwa Tanzania. Wapi tutaficha sura zetu siku wakituambia kwa kutukebehi, ninyi sio watu wa amani, ninyi hampendani, ninyi mna roho mbaya. Jamani, tusikubali hili kuendelea. Hii ni aibu. Huenda jamii imesahau wajibu wake, huenda tuna amani ya kweli, sababu tupo kwenye vita vya kijinsia, vita vya kimya kimya na umwagaji damu wa kutisha. Na tafakari sana, kwa nini haya? Kama tumekosea mahali, tumombe Mungu atusamehe. Hali hii si ya kawaida, kuna tatizo mahali, tutafute suluhisho. Labda sheria ziwe kali, ziwe kali kama za kudhibiti magaidi. Tuwe na vikosi maalumu na mahakama maalumu ya kuwafunga na kuwadhibiti wanaofanya ukatili wa kijinsia. Serikali na bunge vije na hoja ya dharura, hoja ya ukatili wa kijinsia. Taifa lisiingie doa, nchi yetu pendwa isishuhudie haya. Kwa nini haya? Ni wapi tumeharibu? Pole sana jamii yangu, pole sana nchi yangu ya Tanzania, poleni mnaumizwa na haya.